Asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunashukuru Mungu kwa jinsi ametuwezesha kuwa hapa, ingawa wengine nafikiri labda ni mazingira kama ni mvula ilibadanganya sijue, ila tunashukuru kwa sisi ambao Bwana ametuwezesha kuwa hapa. Amen. Bwana asifiwe. Aseme waalikwa ni wengi, lakini wachaguliwa ni wachache. Tunakwenda kuendelesha kwa maana tumeingia kwa kiingilio kwa somo letu la ambalo tulilianza, linazungumza la puissance de la croix, uwezo wa msalaba. Amen. Na tumeonyesha kwamba signe distinctif ambayo ilipasha kukarakterize Wakristo wa nchi zote ni huo unyenyekevu, mabadiliko yanayoletwa na msalaba, sio kuvaa mbao wala kuvaa chuma ya msalaba. Tumeonyesha hiyo na tumegusia mambo mengi vile ya kwamba kazi hiyo ya msalaba shetani kweli hangiifurahia, maana unajua kwake ilikuwa ni defete kubwa sana. Tumesoma katika Wakorinto wa kwanza, inasema hivi, Wakorinto wa kwanza 1 Corinthiens chapitre 1er, tulisoma pale verset 18. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, ni upuuzi kabisa, nasema tena, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Narudilia, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Na tulizungumza mambo mengi na nimesema ya kwamba acha tupate kuendelea maana ilikuwa tu kama kiingilio. Tutazungumzia kwamba hati yetu ilikuwa na tuhukumu iliangikwa pale msalabani, hati iliyokuwa na tuhukumu. L'acte qui nous condamnait a été cloué à la croix. Ile hati, unajua wale ambao wamefanya mambo ya sheria, tunaposoma andiko hili tutaangalia tusikie linasema nini. Kwa sababu niliwaambia kwa kusema kweli, kabla ya kumjua Mungu kwa neema na kupata msamaha wa dhambi, ile hati iliyokuwa ikituhukumu ambayo iliandikwa kwetu, kama vile inavyokonfirme kitabu cha Yuda. Unajua sote tulikuwa bakondane, tulikuwa tumekuwa kondane, na ile condamnation ilikuwa imeandikwa. Lakini nafurahia sana tupate kujua kazi iliyofanyika msalabani. Kazi ya msalaba ni kazi njema sana kwa waaminio, na hata kwa wale ambao hawajaamini kazi ya msalaba bado kuna tumaini kwao. Kitabu cha Yuda haikuwake na chapitre. Yuda 4, taweza sema chapitre moya, me inakuwaka tu chapitre moya. Yuda 4 inasema hivi: kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye pekee yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Sitaki kuingia sana huku chini. Inaonyesha ya kwamba kuna watu tulikuwa tumehukumiwa kabla, na certains hommes dont la condamnation a été écrite depuis longtemps, nous étions de ce nombre, mais à la croix quelque chose de glorieux s'est passé dans le ciel.
Pale msalabani kuna kitu cha ajabu kilifanyika mbinguni, maana sote tulikuwa tumehukumiwa kwa dhambi, lakini pale msalabani kuna kitu kizuri sana kilifanyika mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Il a été effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous, et il a détruit en le clouant à la croix, kama inavyosema Wakolosai. Mkifaransa ile tunasema kwa Wakolosai 2, nasema Wakolosai 2, Colossiens chapitre 2 verset 14. Nafurahiaka hii andiko sana. Isome mkifaransa tena. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous. Il a détruit en le clouant à la croix. Pas seulement il a effacé, mais il a aussi détruit cet acte. Kwa usemo mwingine nasema imechanwa ile hati. Amen. Unajua kama banakukondane ku parquet, banakwambia tunakupardonner, unaweza enda. Mais unabauliza ile dossier yangu iko wapi munipe, wanakwambia tunaiclasser. Kuko tofauti ya kuclasser na kudéchirer. Sisi pale msalabani ile hukumu zote zilikuwa juu yako, Yesu alizivuta. Sio kuzivuta tu, na akachana hati. Les ordonnances qui nous condamnaient et l'acte yenyewe aliichana. Bwana asifiwe. Unaweka mtu alikuwa mu cachot, bali mcondamner à mort, kisha kunakuwa grâce présidentielle, banamfungula na banaleta ile kabila ilikuwa banachana ile vitu yote, banaambia uko huru. Seko natembea mubarabara ya Katindo haiko saa évadé, maana un évadé wa maprison anakuwa anatembea na boga na ya saa wote bakimurepérer anaweza rudia mu prison. Mais wewe hauko ni évadé, wewe hauko ni nasema l'acte qui te condamnait, les ordonnances ile zilikuwa effacées. Pana tena hapana kwa zilikuwa effacées, tableau inabakia vide. Nasema tableau inabakia vide. Kisha apare kueffacer banazichana. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua pale msalabani kulikuwa destruction ambao ilikuwa destruction sio ya mwili wa Kristo, maana Kristo alifufuliwa. Watu wengine walizani Kristo ndio alikuwa détruit pale kumsalaba. Mais kitu mimi nataka kuambia yenye libomolewa pale ni ile hati ilikuwa inatuhukumu, ndio ilibomolewa kabisa. Na wakati tulipoamini katika uwezo wa kazi aliyoifanya Kristo msalabani, mara moja condamnation yetu yenye ilikuwa kinyume na sisi ilibomolewa kwa milele, ilichanwa kwa milele. Tena nasema kwa milele. Bwana tusaidie sana. Amen. Na tukaandikwa katika kitabu cha uzima. Ona, kuna watu wanatembea hadi sasa ambao majina yao hayaandikwa katika kile kitabu cha uzima, inaandikwa katika kitabu cha hukumu. Ila Biblia inasema pale msalabani yote ilifanya nini? Imekwisha. Bwana asifiwe. Unajua Yesu alifanyika kuwa zambi na kupigwa misumari pale msalabani, ila ni kwa sababu ya zambi zetu alizokuwa akizibeba juu ya mwili wake, ndio maana alikuwa cloué kumsalaba publiquement devant les hommes, mais aussi devant Dieu et devant l'accusateur. Manake alikuwa cloué pale, watu wiko namuona, et le diable le voyait. Shetani alikuwa namuona pale, mais pale anabeba zambi zetu, iko buchi. Kama vile niliwaambia, hakuna film mnaweza kufanya yenye itaonesha exactement mateso ya Yesu, haiko. Pale msalabani alikuwa buchi, anabeba aibu yako. Amen. Pale wewe utembee buchi, akakuwa buchi pale msalabani. Banatusaidiaka sana juu tu ya pide. Batu benye banazoea mchapa banatiaka kitu, anavala kakushe kakaskusi, mais hakukuwa anavala kitu kama inasemavyo Biblia.
Alikuwa hivi, aibu iko inaonekana. Tena mikono inapigwa misumari, haiko sana inaweza jifuchika. Maana yote iko wazi. Elewa namna gani Yesu alichukua aibu yako pale msalabani. Zambi zako akazibeba. Yeye mwenye alikuwa hana zambi akageuka zambi ili wewe upate kuwa justifié na upate kuwa pardonné na ile condamnation yako ipate kuvutwa na kuchanwa. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana nataka sema ne nous laissons plus accuser pour notre passé ni pour nos péchés si nous avons demandé pardon. Kama kuna zambi ambazo ulizifanya usiitike ziendelee kukuhukumu. Ikiwa kweli ulitubu na kulomba msamaha, mwambia kwisha, imekwisha. Elewa kitu moya ambao shetani atafanya kwako. Tunafatana? Shetani atapenda kuweke ndani ya hukumu, ndani ya condamnation. Kitu tumeenda kuambia sitakutia moyo. Ikiwa bado unaendelea kukaa katika maisha ya dhambi au ya tubu, hiyo ni kitu kingine. Lakini ikiwa umetubu, umeomba Bwana msamaha, atolifanyaka nini? Na Yesu akakusamea, ukaamini Yesu, ukakuya kwake. Biblia inasema l'acte dont l'ordonnance nous condamnait a été déchiré. Haiko ile tu. Bwana tusaidie sana. Amen. Tulisoma katika Colossiens combien? 4:14. Aseme, il a dépouillé les dominations et les autorités et les a livrés publiquement en spectacle, en triomphant d'elles par la croix. Que personne donc ne nous juge au sujet du manger ou du boire, ou au sujet d'une fête, d'une nouvelle lune ou des sabbats. Amen. Kwa sababu Yesu amemaliza yote pale msalabani. Amen. Labda ulifanya mambo moya na kile unapotafuta kuomba, shetani anakurudisha pale, anakukumbusha njoo ile. Ile tutaigusia tena hata sana katika kitabu cha Affermissement. Unajua kitu inawafanya watu waingie kanisani lakini wasiamini kazi ya msalaba ni kusipokujua. Watu wanabakia wanajiculpabiliser. Watu wako mkanisa me hawawezi piga magoti waombe. Sana hata piga magoti aombe, shetani anamkumbusha. Na situi watu wenye wako nafundisha bila kuelewa kazi ya msalaba. Sio ukamate kipindi cha maombi ya 2 semaines utubu tena ile zambi yako mzuri. Nani alikwambia kama anafanya mafungo ya jeûne juu ya kutubu zambi? Amen. Amen. Biblia inasema tukikonfese zambi zetu, yeye ni mwaminifu atatusamehe. Amen. Hapana, nilisikia watu yuko natuesha watu sacrifice ya péché. Sasa unaona kuna zambi nyingine ulifanyia iko ya matatu, ifo unaletea Mungu sadaka za kutengeneza. Njoo Mungu akusamehe. Sadaka za kutengeneza. Bengine niona bangali wanatoesha watu sadaka ya nini ile? Hapana hata ile. Offrande ya rachat. Amen. Mu Nouveau Testament unaingia mkanisa wanakuambia toa offrande ya rachat. Bambia Yesu alishafanya ile kazi. Mnataka niiba frangangu. Hii mnataka ni bwizi. Amen. Na hakuna sadaka za rachat, hakuna sadaka ya zambi, hakuna sadaka ya ulinzi, ya ukingo, sijue na zingine. Hapana. Tuache kudanganya watu ya Mungu. Ka tuko na besoin tunaambia tu watu tuko na besoin. Bwana asifiwe. Pale msalabani yote imekwisha. Unajua kuna kitu mwa Yesu alisema pale msalabani njoo iliacha confusion mukaya ya shetani. Shetani alikuwa anajua kama manake hapa mimi naitikisha. Sasa alisikia nalalamika, tout est accompli. Yote imefanya nini? Imekwisha. Manake yote vinyalikia fanya vinaisha, hakueshue. Kama vile wengine wanafundisha kwamba aseme Yesu alieshue, profeti kama ni profeti kama ni nani wao mune ndio anakuwa kuendelesha mission. Mwambia hiyo vyenye Yesu alifanya viliisha na hakuna vya kuongeza. Tunatembea katika ile kazi aliyofanya, tunakombolewa kupitia ile kazi aliyoifanya. Jina la Bwana libarikiwe.
La croix, msalabani pale ni mahali pa mapatanisho, un lien de réconciliation. Bwana tusaidie sana. Amen. Unajua pale msalabani mikono ya Yesu ilikuwa inanyoroshwa na iko wazi hivi. Mtu mwenye anatapokea wengine sana bafungulia mikono hivi. Kama nataka embrasser watu, unaona watu wanatoka mbali, unakiaba embrasser na mikono iko kumgongo. Amen. Unafungula unataka patia watu wa yambi. Yesu alipokuwa kumsalaba alikuwa na reconcilier watu na Mungu. Amen. Na watu na watu. Unajua mimi nashangala watu biko nasema banajua kazi ya msalaba, me banaishi ndani ya makanisa hawayakuwa reconcilier na Mungu na hawayakuwa reconcilier na bao peke. Biko na makonflit za ajabu batu ya dini. Banafiki. Banaangaliana tume biko na makonflit. Mtu kwa mkanisa biko naomba anasema huyu angekufa ananitosha hewa sana. Ananikosesha raha. Amen. Ndio nasikia mtu anasema kwa sababu Mungu atamaliza badui yangu wote. Si wewe uko mchawi? Adui yako ni shetani. Amen. Sio kuna nifuata vizuri. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tunaweza kusoma tusikie Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza tunasoma kwenye mstari wa 19 hadi wa 20. Tunaangalia pale tusikie Biblia inasema nini pale. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza ulimwengu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu na chini au vilivyo mbinguni. Bwana asifiwe. Narudilia hapa tena mkifaransa. Colossiens chapitre 1er verset 19. Car Dieu a voulu que toute plénitude habite en lui. Il a voulu par lui réconcilier tout avec lui, tant ce qui est sur la terre que ce qui est dans le ciel, en faisant la paix par lui, par le sang de sa croix. Unanifuata mzuri? Hiyo damu iliyomwagika msalabani ya Yesu imemwagika ili kutupatanisha sisi na Mungu na kutupatanisha sisi na sisi, watu na watu. Amen. Bwana yu mwema. Tunaangalia, sijue kama weye jusqu'à présent una raisonner aye kama ungali na uadui. Kuna watu wanaingia mkanisa hawayakuwa réconcilier na Mungu na habiko réconcilier na wengine, barancunier, batu ambaye hawajapatanishwa kwanza na Mungu, des incirconcis, watu wasiotahiriwa ambao wako ndani ya kanisa, kutahiriwa katika roho, des gens qui ont des conflits na watu. Mtu anasema kama ule ataingia mbingu, mi siwezi ingia mo. Amen. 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 Kuko batu ba vile mkanisa, lakini hapana mkanisa, bale batu balisha ishi. Amen. Car Dieu a voulu que toute la plénitude habite en lui, en Christ. Il a voulu par lui réconcilier tout avec lui-même, tant ce qui est sur la terre que ce qui est dans les cieux, en faisant la paix par lui. Unaona kitu inaonyesha reconciliation, kama tumejireconcilier ni amani yenye inakuwa kati ya wale watu. Hakuwezi kuwa reconciliation bila kukuletwa amani, itakuwa dini. Na ndio maana Yesu aliwaambia, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Nawapa amani na waachia amani, si kama ulimwengu ipanavyo. Maana Yesu alijua kwamba ametureconcilier na yeye na ametureconcilier she peke. Sasa tunaweza kuwa na amani. Usitarajie amani fasi kwenye watu hawajakuwa reconcilier na Mungu. Kanisa yenye watu hawajakuwa reconcilier na Mungu na wao kwa wao hamtakuwa amani.
Kanisa ya fujo kila siku, watu wanapigana mangumi na watu wanawekeana chuki na wanapatiana masumu juu hawayakuwa réconciliés na Mungu na hawayakuwa réconciliés wao wenyewe, biko en conflit. Amen, amen. En faisant la paix par lui, kupitia Yesu ndio Mungu alifanya amani na sisi, na ndio atafanya amani ya wewe na jirani yako. Mais leo inashangaza watu ambao wanajiita Wakristo wanasema wanajua kazi ya msalaba, lakini hawana amani na wengine. Ils ne sont pas réconciliés. Amen. Et lorsqu'il y a une réconciliation yenye iko ya kweli, kunapasha kuwa amani. Amen. Kama ulikuwa na mtu conflit ya nguvu, kisha mnasema mnajiréconcilier, mbo tulishajiréconcilier, mais hatusalimianake. Kila mtu aishi lwake. Oh, mbona upite tena kwa mwenzenu biko sasa hatuna problème, tulishatengeneza ya buporo. Amen. Acha imatu ya dini. Lorsqu'il y a réconciliation, il doit y avoir la paix. Amen. Et nous sommes réconciliés avec Dieu par la croix. Amen. Tunakuwa sasa marafiki wa Mungu, tunakuwa wema kwake, tunakuwa wanawake tena wana wa Mungu, na tunaweza kumwita sasa Baba, maana tumepatanishwa na yeye. Nasema lorsqu'on est réconcilié avec Dieu par la croix, nous devenons ses amis, les amis de Dieu. Amen. Nous sommes des enfants de Dieu et nous pouvons aussi l'appeler Père, notre Père. Kwa hiyo usikuwa najikoroga kusema notre Père. Bengine wanaifanya récitation, notre Père qui est aux cieux. Iko babako, est-ce que ushakuwa réconcilié naye kusudi umwite mon Père? Wale wanao haki ya kumwita Mungu baba yao ni watu ambao wamejipatanisha na yeye, ils sont réconciliés avec Dieu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Est-ce que unanielewa vizuri? Amen. Ndio maana Paulo anasema étant justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ. Hiyo ni Warumi 5:1. Nous avons la paix avec Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ. Unajua kitu moya kina caractériser kama maisha ya zambi ni kukosa amani. Zambi haikuwagi ya amani. Wakati mwa nilifundisha 1993 ku convention ya Full Gospel juu ya Butembo, juu ya amani. Amen. Niliwaambia la vraie paix, amani ya kweli inaletwa wakati mtu amepatanishwa na Mungu. Hauwezi kuwa na amani bila kupatanishwa na Mungu, na hautapatanishwa na wengine vizuri kama Mungu akae ndani yako. Kitu cha produire amani, zambi hailetee amani, inaletea tu trouble ndani ya maisha ya mtu. Unasikia mtu mwingine asema hii problème inanidépasser, mimi naenda kwa kunya lutuku, njoo nione kama ndapata ka amani nitulie. Kuna mwingine anafikiria kwamba atapata amani mkufata wana usharati. Kuna mwingine anadhani atapata amani sana kwa na franka mingi ndio itampatia amani. Bongo yako. Amani ya kweli inaletwa na kupatanishwa na Kristo. Wengi ambao walikuwa walevi katikati yenu, sasa mlikuwa na problem, mlikuwa na jiréfugier munini? Munini? Muluku, kipande. Unasema hii hivi mimi wananitrouble sana, nikunya taka kipande. Mais sasa ile kipande na kutoka hapo, est-ce que ile problème haitabakia pale? Iko sawa vile mtu mwenye yuko na visanya mshambre anahamana mamatela na vyote vitandikio. Anahamia mshambre nyingine na sawa na anahamana kitanda. Anasema visanya vinanisumbua mwa hii chambre, mimi nahamia kwa hii nyingine. Est-ce que anapata solution au anafanya? No, visanya na kutesa mshambre. Unakamata unasema hivi visanya vinanitesha au vitafutie solution. Mimi unanyangula vyote unavihamisha mwingine chambre. Problème ni chambre au ni visanya? Sasa kumaliza ile visanya ni kufanya ni kuhama chambre. Bulevi haitakupa amani. Vile vyote haviwezi kukupa amani. Amani ya kweli ni wakati tunakutanana na kazi hiyo ya msalaba. Tunakutanana na Kristo. Tunaelewa kazi ya msalaba ni nini. Watu wengi wako ndani ya kanisa na biko surchargé. Hawaamini hata kwamba dhambi zao zimesamehewa. Hawajui ya kwamba walikuwa réconciliés na Mungu. Bangali wenye dhambi milele. Na wakiomba hadi sasa wanajiita wenye dhambi. Sisi wenye dhambi mitungi mitupu, Baba tunanuka mbele yako. Hawasikia maombi ya vile.
Sio yuko mwenye zambi tena, maanake unaendelea muzambi au kichwa yako ndio iko nakwambia vile au hauyatubu. Juu mtu akitubu na naacha hata jita tena mwenye zambi, atakuwa mwenye zambi ambao amesamehewa, amehesabiwa haki bure kwa kazi iliyofanyika msalabani. Ndio maana utashikuta kwamba sisi hatufurahie kuanza maibada na maungamo. Hiyo ni dini ambao watu wanabakia na culpabilité, biko culpabilisé, hawaamini ya kwamba Yesu aliwakomboa, hawaamini kazi ya msalaba. Batu baka hivi hawajua kama kuna nafasi walitoka kwenye Yesu alibabeba, bangali ba pécheur éternel. Amen. Hiyo ni masysteme zilikuyaka hapa zikaembrasser mingini yetu zenye watu habakubali kwamba wamesamehewa na wapendi kuacha zambi na wapendi kujiréconcilier na Mungu, mais wanajifanyia matechniques ya kusafisha zamiri zao. Huruma, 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 huruma. Na bale biko wanaimba vile ba mingi wauliza ulifanya nini, anasema si yue si labda nini, si yue labda inaweza kuwa tunifaka zambi na si yu. Mwingine naye iko mu désordre, anajua ile kuimba vile ta consoler itakalmer zamiri yake, hayaamua kutubu, ataenda nje anaendelea ile maisha yake. Mais yeye anajua kama bakikia Mungu hivi bambazi njoo mwenye Mungu anakuwaka. Les gens réconciliés avec Dieu, kitu ya kwanza Mungu anaweka ndani yao ni amani. Watu ambao wamepatanishwa na Mungu, Mungu anaweka amani yake ndani ya mioyo yao. Wanakuwa wenye dhambi waliosamehewa. Maana kazi aliyoifanya Yesu msalabani, ukikuwa réconcilié na Mungu, kama uko réconcilié na mtu, unapataka amani mu moyo wako. Ni bongo ni kweli? Warumi 5:1. Basi tukiisha kuhesabiwa haki, tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hii aseme basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, tunahesabiwa haki kwa imani, tunaamini kazi ya msalaba kwa imani, tunaamini ukombozi kwa imani, tunaokolewa kwa imani. Bwana asifiwe. Basi wana wa Israeli hawangetumia imani ile kwambia mpakele madamu kumapoto kuibambazi ya mlango. Est-ce que vraiment kama mtu angetumia kichwa sangiboliza Moizi, hii damu ni ya kufanya nini? Njia ya kuonesha kama njoo manyumba zetu hizi sasa wanatufanyia recensement. Kwanza mimi nadhani watu wengine wangesema koma shingi tutapagala tu damu. Si ya facilité ba Égyptien batumalize mzuri. Juu sasa wanatuingilia bataiwa umu ni majuif, umu ni majuif. Na haikuwa ya kuba-identifier juu ya ba Égyptien. Ilikuwa ya kubakomboa. Na damu ya Yesu inatukomboa, inatutakasa kwa imani. Hiyo damu iliyomwagika msalabani ndio inaturéconcilier na Mungu. Maana katika Israeli walichinja manyama ambayo zilikuwa zinakomboa, zilikuwa zinafunika dhambi. Mesisi ilitajika Yesu ambaye ndani yake hamkukuwa dhambi, hakuzaliwa kwa njia ya dhambi, akachukua dhambi zetu msalabani. Niliwaambia kwamba ilitajika damu imwangike. Kwa kipindi cha kwanza niliwaambia kwamba Yesu angekufa mwa ile zaruba, angekufa kwetu fe damu haingi mwangika na haingi tusaidia kitu. Bangi mutupa kumulima haingi kwa ukombozi, maana haikuwa kumsalaba. Ndio maana Yesu alisema haina maana hapa ya kwa wakati yangu, akapita katikati ya watu akaenda. Jina la Bwana libarikiwe. Ilitajika aangikwe msalabani pale ndio akufie, akamate hivi akokote ulimwengu mzima ipatanishe na Mungu na atupatanishe sisi kwa sisi. Hebu nataka sema kama kuna watu wanaishi ndani ya kanisa na hayapatana, habayajiréconcilier, biko mudini, ifo batubu. Banaweza kuwa na cheo kubwa na banaweza jiita watu wakubwa ya dini, na habayakuwa réconcilier ni na Mungu na wao kwa wao, habana amani ya Mungu ndani yao. Ndio maana Yesu alisema je vous laisse ma paix, je vous donne ma paix. Réconciliation na Mungu ndio itakupa amani ulishapoteza. Bangi haitakupa amani. Bwana tusaidie sana. Amen. Tunafatana vizuri? Eske tuko pamoja? Nafurahie sana kwa siku ya leo. Bwana yu mwema. Bwana yu mwema. Nitazungumzia kwa kipindi kijacho, msalaba ni ushindi tumepata dhidi ya adui, maadui zetu.
Ninaposema maadui zetu, avant tuone maadui wanadamu, adui mkubwa ni shetani na jeshi lake. Ndio maana tunawaita maadui. Hebu nataka nikwambia kwamba usijikonsantre kwa watu, jikonsantre kwa adui mkubwa. Ukimweza ule, wengine wote watashindwa. Bwana asifiwe. Na ile pekee ambayo inatupa ushindi dhidi ya adui, dhidi ya shetani ni kazi ya msalaba. Tunaweza kuachia hapa leo ili kwamba kesho tuendelee. Tutaingia ndani sana hapa vile msalaba inatupa ushindi juu ya maadui zetu, na vile watu leo, sijue ikiwa kanisa tumeelewa kazi ya msalaba. Maana leo watu angali nafundisha sana watu kupigana vita kwa nguvu zao wenyewe. Ndio utakuta ndani ya makusanyiko yetu watu wanaomba, biko napiga makofi sana, sasa biko nakemea, wengine biko nafanya makata, wengine wanawaambia batupie mabombe, batupie shetani mabombe. Unaona vitu biko ya kuchekesha sana. Amen. Unaona watu biko agité. Nikauliza mtu mmoja, yani watu biko nafanya magesto yote ase, si biko mkomba, biko napigana shetani. Mimi nasema ala, maana ni vita ya mangumi. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Basi tutaendelesha kesho, tutaendelesha kwa kipindi kijacho. Tunaweza ikiwa tuko na maswali mengine kuhusu somo ya leo, karibu kwa maswali. Kuna mtu yuko na swali kuhusu ambao tulizungumza? Karibu ndugu anasema yuko na swali. Mungu anamsikia.
Nina swali kuhusu ile kipengele umesema wengine wanaomba Mungu nisamehe sababu mimi ni mwenye dhambi, na ijapokuwa tumekwisha kusamehewa, na mengi sisi wanadamu tunayafanya kwa ujinga. Kupitia ile ujinga tunasali hivyo, sababu ninapotoka wala ninapokuwa pembeni na wenzangu, naweza fanya jambo lisilopendeza mwenzangu ama lisilopendeza Mungu kwa kuhamakia mtoto wala kuwa na hasira isiyokuwa na mpaka wala isiyokuwa na utaratibu. Na wakati ninaingia katika maombi, mimi natanguliza kusema ile neno sema, Mungu nisamehe sababu mimi ni mwenye dhambi. Nimefanya dhambi, nimefanya makosa hapo.
Maombi ya wenye dhambi kwanza Mungu aisikiake. Si ndio vile anasema? Asema anapoanza yeye anawageuzia mu. Mekitu mimi nataka sema kuna watu wanaendelea kujiita wenye dhambi juu ya zoezi. Ni style moja ya maombi ya walisiaka watu wanaomba bakazani ndio modeli ya nini? Ya maombi. Ile sana inatokana na hizi dini zetu zenye watu hawakuamini kazi ya msalaba. Watu waliingia kanisa baba wanafundisha watu kama watu hawezi kuwa watakatifu. Biblia inasema watakatifu wanaojaa nchi ndio wanaonipendeza mimi Mungu. Ile ni Zaburi. Aseme tu kwa kuwa wote wamefanya dhambi, wamehesabiwa haki bure kwa kazi ya msalaba. Nous sommes gratuitement justifiés. Sasa Biblia inasema nini sasa? Wale watakatifu ambao wamehesabiwa haki. Kuna tofauti sasa ya kukuwa wakamilifu na kuhesabiwa haki. Wale wamekuwa watakatifu, lakini ukamilifu ni processes yenye tunaendea hapo mpaka vile Yesu atakia kamata kanisa. Perfectionnement sasa yetu. Amen. Sasa ndio maana Biblia inasema na watakatifu waendelee kujitakasa, lakini ni watakatifu. Haiko wenye dhambi, watakatifu. Mtu anaweza jita mwenye dhambi kama yeye peke anajikuta yuko na dhambi zenye anafanya, zenye anaishi, zenye hajawahi kutubu. Na kuna wengine hawatubu, mwe wanafanya sambla ya dini, iko nasafisha dhamiri. Maana kutubu ni kuiacha. Tunapatana vizuri? Mtu mwenye alitubu anaacha. Ile ni ya kwanza. Kitu kingine inatakasa watakatifu, tunatakasika kwa neno la Mungu. Damu ya Yesu inatutakasa siku siku baada ya damu ya Yesu inatutakasa siku baada ya. Amen. Lakini maombi mazuri yenye itaogopesha shetani, unaposimama mbele za Bwana unasema, Bwana, tulikuwa hatufai, tulikuwa wenye dhambi, lakini tumehesabiwa haki bure kwa kazi uliyoifanya msalabani. Shetani anasema hawa biko justifié. Hii maombi ni ya watu wenye biko justifié habari. Una shetani nana ngo achunge maombi asikie jua anaiona kama maombi ya wenye dhambi haifikaki.
Kitu ingine hatutaifanya tu psychologiquement. Mais tunaamini kazi ya Yesu kwa imani, haiko vile tunajisikia. Ile yenye anasema ndio tunaamini. Amen. Il nous a gratuitement justifiés. À moins que mtu angali naishi maisha ya péché, anaweza kutubu ile dhambi yake na ataifanya mara moja na anaiacha. Haitakuwa ya kurudilia kila siku. Desturi sasa ya wale wanajiita wenye dhambi kila siku. Alijiita mwenye dhambi leo, tena kesho atajiita mwenye dhambi. Alianza maombi na sisi wenye dhambi, kisha tena anafika katikati ya maombi tena anasema yeye mwenye dhambi, tena anamaliza ibada wanamaliza wewe wenye dhambi. Umesikia vile? Watu wasema na walianza na kutubu, wanafika katikati ya seo nabii natoka hapa kutengeneza mzuri. Pastor rafiki yangu alikuwa ananichekesha asema juu ya ujinga walifanya mafungo ya 7 jours sec na biko nabambia Mungu hayaitika msamaha yao. Banaomba bana asema ni jeûne ya kutubu. Alikuwa ananichekesha. Asema papa, septième jour tukajirévolter tukasema hata hii yako sérieux. Basi hii kutubu yote tuisha tu Mungu asikiaye. Jeûne ya 7 jours sec. Na mimi anamwambia Mungu anasema hapana, hakubali maungamo yenu, muombe tena zaidi. Banafaa deuxième jour, troisième jour, septième jour wakasema hata tutakufia. Amen. Ja, alikuwa ananiambia anasema unaya ujinga, ifo wa Kristo waamini waelewe kazi Yesu alikifanya. Ndio maana tuko nasema juu ya msalaba. Tunasema ni mambo ya imani. Tunaokolewa kwa, tunatembea katika ushindi kwa imani. Tunatakasika kwa imani. Na tunaamini kazi ya utakaso kwa imani na tunajidécider kuishi kutakaso. Aseme nini? Ile matendo mema Mungu ameiprépare tuipratike sisi venye tulikubaliwa na yeye. Iko préparé kwa tuipratike. Watu basikuwe ningia mo kanisa mimi abafanye aba kuko pia nani responsabilité yako wewe muamini. Unahusika pia. Si wewe peke na wewe binakufunga. Wewe peke uko pale unasema mie en tout cas pasteur mimi najita mwenye zambi juu mimi nayo kama lutuku ningana napiga kachupa kangu kamwa kamwa kwa siri. Mimi nakapigia mshambre abanionaki. Abanionaki. Basi ule seri niko naye au mwingine anasema mimi niko na vyeo moya ananisaidia sana. Mais si dérange bibi yake juu hayuwe. Bibi yake hayuwe kama tunakuwaka naye. Basi mimi namkwaza, siko kikwazo, haya haiwaka na yasipsonaka. Mais ndio maana ni iko nanisaidia Mungu na alifungula ile njia. Amuyasikia mtu anasema vile Mungu alifungula ile njia. Hapana, Ukristo ni kusikia neno la Mungu, kutubu, kuacha maisha ile na kuendelea mbele pamoja na Bwana katika imani. Asiwe maisha ya msikue ba ki baraza aba tu ba kuanguka anguka anguka kila saa. Watu wengine ni ba épileptique spirituel. Amen. Amen. Kuko kesho nyingine? Bwana asifiwe. Tunaweza endelesha kesho. Tutashukuru Bwana. Tunalibariki jina lako Mungu mwaminifu kwa siku njema ya leo. Asante kwa kuwa umetukusanya hapa. Bwana, umekuwa pamoja nasi. Tunashukuru kwa neno lako ambao umelileta kwetu Baba. Acha upate kuwa pamoja nasi. Acha nguvu zako zipate kutusaidia. Acha Bwana upate kutuwezesha kuelewa vema kazi iliyofanyika pale msalabani. Maana shetani anamafanya watu wengi kupofushwa wasielewe hiyo kazi. Acha neno hili lipate kusaidia maisha yetu. Tuamini kazi uliyoifanya kwa imani ili kwamba tupate kupendeza wewe. Tunajiacha mikononi mwako. Wabariki wote wanaofuata neno hili kwa uweza wa jina la Yesu. Amen.